Misoji, hivi wewe unaelewa nini mtu anapokuambia maana ya maumivu ya mapenzi?
Mapenzi? He, Bagosha. Mapenzi ndo nini? Eti mapenzi ndo nini?
Wewe hujui maana ya mapenzi.
Mimi sijui. Kwanza mapenzi ndo nini?
Ina maana kabisa kwamba unataka kuniambia wewe maumivu ya mapenzi huyajui kabisa. Wala hujawahi kusikia maumivu ya mapenzi.
Jesus is Lord.
Bagosha. Hayo maumivu yako wapi? Hebu nionyeshe hayo maumivu yako wapi?
Yesu!
Hivi unajua muda mwingine nashindwa kukuelewa kabisa. Nashindwa kukutafsiri. Nashindwa kujua kwamba wewe ni mtu aina gani. Kuna wakati mwingine napata hofu ndani ya nafsi yangu.
Kwani wewe unanichukulia mtu wa aina gani? Eh? Hebu niambie eti mimi ni mtu wa aina gani?
Wakati mwingine sikuelewi, nahisi kama na date na kichaa, na date na mtu ambaye akili zake zimepungua. Hivyo ni kichaa?
Ndio mimi ni kichaa. He, Bagosha, kwani kichaa maana yake ni nini?
Yaani kichaa ndio huo kichaa mwingine ambao anaanza kunionyesha sasa hivi. Ndio maana ya kichaa. Yaani mtu anakuwa anaongea vitu ambavyo havielewi. Mimi naongea na wewe kuhusu swala la maumivu. Naongea na wewe kuhusu hisia zangu ndani ya nafsi yangu. Lakini bado wewe una play na mimi. Mimi inaniuma. Moyo wangu unaumia.
Kwa hapo unaumia. Maumivu. Hebu nionyeshe hayo maumivu yako wapi?
Misoji,
Yesu!
Yamekaa mwilini upande gani? Eh?
maumivu hayawezi kuonekana kirahisi kama unavyofikiria wewe. Maumivu sio kitu cha kuonekana. Sawa? Kwa hiyo hii inanipa hofu na mashaka kwa sababu wakati mwingine utaniacha, utaniumiza. Alafu mimi sipendi kupotezewa muda katika mahusiano. Sipendi kuumia katika mahusiano. That's why ndio maana nakuhisi yani muda mwingi unaweza ukaja ukanikimbia au ukaniacha. Muda mwingine kama hivyo unaongea mimi sikuelewi. Kila nikikwambia hichi unaongea hichi. Hiyo inaniumiza sana kwenye nafsi yangu mimi.
Yaani mimi nikushauri. Yaani mimi nikushauri tu, yani wewe umia. Maana si muda mrefu nitakuacha, nitakukimbia. Nitaenda kudanga.
Ona hii mbwa pumbavu ng'ombe wewe. Yaani mimi naongea na wewe hapa kihisia, unanichukulia mimi mpumbavu, si ndio?
Yesu!
Nitakukimbia. Kwa hiyo wewe akili yako ndio unakwenda kudanga, si ndio? Ng'ombe wewe mbwa. Yaani mimi nakaa na wewe hapa tunaishi humu ndani, najaribu leo kukuonesha mapenzi kama ni kiasi gani mimi nakupenda, kiasi gani na feel kuhusu wewe, alafu wewe mbwa ng'ombe umekaa kiboya boya hapa unaanza kuniambia kwamba oh nitakukimbia. Ndio maana nakwambia wewe kama akili zako wewe zimecheza. Yaani mimi nilijua tu kabisa mara ya kwanza nilipokuja kaja na date na dish. Hasa kama wewe dishi lako limeyumba, mimi mwenyewe dishi langu limeyumba vile vile.
Yesu!
Si unanielewa? Na nenda kadange sasa kama unaona kudanga ni faida.
Dishi. Dishi gani hilo? Beseni au?
Hilo hilo beseni unalojua wewe.
Sasa unaponieleza sijui kufiri, kwa hiyo wewe unafiri.
Ng'ombe.
Eh?
Ona hii ng'ombe. Ona hii mbwa anavyoipiga sasa hivi. Wewe kufili maana yake ni maumivu na yapata kutoka moyoni mwangu. Ng'ombe wewe.
Sawa ng'ombe, umia, kufa, ukitaka hata wewe fili, umia. Ukitaka hata mimi nipige.
Ona hii ng'ombe hii inavyo wewe. Misoji, tumia akili.
He, Bagosha, akili. Iko wapi hiyo akili?
Ndani ya familia amani imepotea. Mke haelewi tena, anajiuliza ni namna gani anaweza kumridhisha mke wake. Tunamwambia jibu ni D-Power Powder, ni dawa asili ya kurudisha heshima ndani ya ndoa. Kwa mwanaume unayewahi huwezi kurudia tendo, hiyo ndio dawa yake. Wahi sasa ujionee na wewe, ni bei nafuu sana. Furahia huduma yetu, ni T-Power Powder, piga mwingi kwa raha zako.